Leo ni siku ya Jumatatu tarehe 23 ya mwezi wa tatu mwaka 2020. Mimi na wewe tunakutana mahali hapa panaitwa Habari Clouds, nayo mengi ya kujuza siku hii ya leo. Asante kwa kuungana pamoja na mimi, ninaitwa Harris Kapiga. Karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Asante kuchagua Habari Clouds na hizi ni habari Tanzania. Mtoto Njile Hassani mwenye umri wa miaka 5, mkazi wa kijiji cha Nyamigongwa, kata ya Shabaka, halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita, amefariki dunia kwa kushambuliwa na mnyama fisi pembezoni mwa mlima wa Nyamigongwa, mita chache tu hivi kutoka nyumbani kwao na marehemu. Taarifa ya Emmanuel Ibrahim inasomwa kwako na Ntibashima Edward.
Tukio hilo limetokea jana majira ya saa 1 usiku ambapo mtoto huyo akiwa na wenzake walivamiwa na fisi na kuanza kumrarua sehemu mbalimbali za mwili wake walipokuwa wameenda kuokota kuni pembezoni mwa mlima Nyamigogwa. Clouds TV imefika nyumbani kwa marehemu na kukutana na umati mkubwa wa wananchi wakiwa na sura za majonzi kufuatia tukio hilo, ambapo baba mzazi wa mtoto huyo Hasani Mayala ameshindwa kuzungumza kutokana na uchungu wa kumpoteza mwanaye, huku mama mzazi Pili Mako akielezea kisa hicho.
Kūyomba gīkī bajaga kūkesela nhangī balaho dūhū.
Wakasema wenzie walikuwa wameenda kuchanja kuni, yupo karibu.
Baadaye biza abanegīne balīpela balīyomba ūnjile twane kalifuka nibiti.
Kwa baadaye watoto wengine wawili wakarudi, wakaja wanakimbia, wanasema wamemwacha mtoto anagombana na lifisi.
Mwenyekiti wa kijiji cha Nyamigogwa Andrea Kasamwa amekiri kuwepo kwa tukio hilo kijijini hapo, huku diwani wa kata Shabaka Mageni Mageni akisema kwamba tukio hilo ni la nne na kwamba juhudi za kuwasaka fisi hao zimeanza.
Kwa sababu na usiku wakati tulikuwepo pale kwenye tukio walituvagaa usiku na tukajaribu kukurupushana nao, ndio maana tuliwapigia simu wakatuambia kwamba huu mwili huu ubebeni, ulikuwa kwenye maji ya majaruba.
Kwa ujumla hii ni tukio la nne, watoto wanakamatwa na kuliwa na fisi. Kwa ujumla inatisha, na sisi tumekubali kupambana na huyu mdudu, lakini kwa watu wengine wana imani ya kwamba fisi ni kiumbe cha mwanadamu kwa kufanyia mambo yao, lakini mimi nakataa.
Afisa tarafa ya Nyang'hwale Pila Robert ameomba wananchi waliojenga makazi yao karibu na mlima kuhama maeneo hayo kwani si salama kwao.
Sio vyema kuwatuma watoto, na kulingana na mazingira yetu huku, mazingira yanakuwa ni hatarishi sana kwa watoto. Kwa hiyo linapotokea swala kama hilo, umemtuma mtoto na akavamiwa na fisi, inakuwa ni jambo jepesi sana kwa mtoto kuweza kupata madhara hata kupelekea kifo.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC yenyewe imesema kwamba awamu ya pili ya zoezi la uboreshwaji wa daftari la kudumu la wapiga kura itakayoanza hivi karibuni itawahusu watu wote ambao hawakupata kuboresha taarifa zao katika awamu ya kwanza. Azizi Kendamba ameandaa taarifa, inaletwa kwako na Tamim Adam.
Siku zinakwenda kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania. Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na vyama mbalimbali vya siasa vingali vinaendelea kutengeneza miongozo itakayotumika katika uchaguzi huo unaoshirikisha vyama vingi vya siasa. Mapema leo Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imekutana na viongozi waandamizi wa vyama mbalimbali vya siasa, na hapa mwenyekiti wa tume hiyo anaelezea masuala mbalimbali ikiwemo uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura awamu ya pili.
Uboreshaji wa awamu hii, yaani ya pili, kama ulivyokuwa ule wa awamu ya kwanza, utawahusu wapiga kura wapya ambao ni raia wa Tanzania waliotimiza umri wa miaka 18 au watatimiza umri huo siku ya uchaguzi mkuu.
Katika kikao hicho kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, Jaji Kaijage akaelezea changamoto ambazo zimejitokeza kwenye zoezi la awamu ya kwanza ya uboreshaji wa daftari hilo.
Changamoto nyingine ni baadhi ya watu kutozitumia vizuri siku 7 zilizotengwa na kupangwa kwa ajili ya uandikishaji na kujikuta wakijitokeza siku za mwisho na hivyo kusababisha misongamano ya watu vituoni.
Sheweji Mketo na Hashim Rungwe Spunda ni baadhi ya viongozi waliowakilisha vyama vyao. Hapa wanaelezea mtazamo wao kuhusu harakati hizo za maandalizi ya uchaguzi mkuu.
Wanatueleza kile tulichowatuma walipokishafikia, kwa sababu sheria inawataka ndani ya miaka kabla ya uchaguzi iwe imefanywa mara mbili, kwa mara ya kwanza alafu walifanya mara ya pili. Sasa walifanya mara ya kwanza, wamechanganya na hii ya pili.
Changamoto ya kwanza ambayo tunaiona ni kwamba kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wametuelekeza kwamba walioandikishwa 2015 ni watu karibu milioni 23, na katika maboresho ambayo yamefanyika awamu ya kwanza ya mwaka 2019 2020 ni watu takriban milioni 7, unakuja kupata takwimu ya watu kama milioni 30.
Unaendelea kutazama habari Clouds na mimi ni Harris Kapiga. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kwamba serikali itaendelea kufanya tathmini ili tukuweza kuhakikisha kwamba inazuia ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona COVID-19 isiweze kusambaa kwa kiasi kikubwa hapa nchini. Taarifa kamili huyu ni Ntiva Shima Edward.
Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo hii leo wakati akizungumza na mawaziri na makatibu katika kikao kazi kilichofanyika kwenye ukumbi wa Hazina jijini Dodoma. Amesema kuwa kinga dhidi ya virusi vya korona liwe ni jambo la kimkakati zaidi kuliko kusubiri kutibu. Hivyo kwa sasa serikali imeweka mkazo kwenye kuwahamasisha wananchi kujikinga na virusi hivyo.
Kazi yetu kubwa ni kuzuia kinga ya ugonjwa huu ili usiweze kuingia kwa kiasi kikubwa hapa nchini. Na tunaposema kinga, maana yake sasa tunalinda pia hata shughuli zetu za kiserikali ziweze kuendelea na masuala mengine yote hapa nchini. Kwa hiyo maelekezo yangu ya leo kwetu yanatutaka mawaziri angalau kwa asilimia 75 ya shughuli zetu za wizara ni kushiriki kwenye kinga ya korona.
Wakati huo huo, waziri mkuu amesema serikali imeunda kamati tatu kwa ajili ya kukabiliana na homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Kamati hizo ni ya kitaifa ambayo itaongozwa na waziri mkuu na itahusisha baadhi ya mawaziri, makatibu wakuu na msemaji mkuu wa serikali.
Hii kamati kuu ya mawaziri, waziri mkuu pamoja na waziri wa afya, wao ndo watakuwa tunaongoza kwenye kamati hiyo, ambayo pia pamoja na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu ambaye anashughulikia maafa atakuwepo, waziri wa ulinzi na kujenga taifa, jeshi la kujenga taifa, waziri wa mambo ya ndani, waziri wa mambo ya nje.
Aidha, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu amesema katika kipindi cha saa 24 jumla ya watu 292,142 duniani walibainika kuwa na virusi vya korona. Kati ya hao watu 12,784 walifariki, huku akieleza hali ya ugonjwa huo hapa nchini hadi mapema asubuhi ya leo.
Habari njema hadi leo asubuhi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wagonjwa wote, na naogopa kutumia neno wagonjwa kwa sababu wote hali zao ni nzuri, hatuna mtu ambaye ni very critical au serious. Na habari njema zaidi, Isabela kama alivyosema Mheshimiwa Rais jana, tulichukua sampuli yake juzi, imetesti negative, na leo tumerudia mara ya pili imetesti negative. Tutachukua sampuli tena leo kwa ajili ya kurudia mara ya tatu. Kwa hiyo baada ya mara tatu maana yake Isabela atakuwa amepona.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema kwamba yeye ameshauri serikali kuongeza idadi ya vituo vya kupima virusi vya korona nchini ili kupunguza uwezekano wa ugonjwa huo kuendelea kusambaa zaidi.
Akizungumza jijini Dodoma, Mbowe amesema kuwepo kwa kituo kimoja cha kupima virusi vya korona kwa sasa ni hatari kwa ugonjwa huo kuendelea kusambaa, hivyo hospitali za mikoa ni vyema zikajengewa uwezo wa kuwatambua wagonjwa hao. Amesema kwa sasa idadi ya wagonjwa imeongezeka hadi kufikia 12, hivyo kuimarisha hospitali za mikoa ni muhimu ili kuziwezesha kutambua wagonjwa hao mapema.
Tunataka jambo hili liwe lina maandalizi ya kutosha. Mahospitali yetu yote ya mikoa Mahospitali ya wilaya kila inapowezekana kiwe ni kituo vile vile cha kupima na kujaribu kuona kwamba kinaweza kikatoa huduma kwa wagonjwa mbalimbali ambao siku za usoni, Mungu aepushe mbali, wanaweza kujitokeza kuhitaji huduma ya haraka.
Pia Mbowe ametaka elimu kuendelea kutolewa zaidi kupitia vyombo vya habari ili kuweza kujenga uelewa kwa wananchi ili waweze kujikinga zaidi.
Kwa serikali tafakari kwa makini sana kama kweli ni sahihi kuendelea kuacha mipaka ya Tanzania iruhusu wageni waingie, kwamba wanaingia kwenye utalii kwa sababu tu wanaweza pengine tukapata mapato yatokanayo na utalii au na biashara zitakazoathirika kwa kufunga mipaka yetu. Idadi ya vifo kwa nchi ya Italy sasa imefikia watu kati ya 800 na 1000 kwa siku.
Tangu mgonjwa wa kwanza wa virusi vya korona kutangazwa hadi sasa wagonjwa wengine 12 wamethibitika kupata virusi hivyo, huku wanne wakiwa ni raia wa kigeni, nane wakiwa ni Watanzania.
Nikitoka Dodoma sasa niko mkoa wa Dar es Salaam ambapo serikali ya mkoa huo imesema kwamba yenyewe imetenga hoteli pamoja na maeneo maalum ya kuweza kuhifadhi wageni wanaotoka mataifa mbalimbali kupitia bandarini, airport pamoja na stendi za mabasi ya mikoani ili tuweze kufanya uchunguzi wageni wanaotoka nje ya nchi kwa siku 14. Taarifa ya Rajabu Chwaya inasomwa kwako na Jacqueline Kombe.
Vita ya kumdhibiti kirusi korona inaendelea kila kona ya dunia. Hapa nchini Tanzania, serikali, wadau na wananchi wanafurukuta huku na huko kuhakikisha virusi hivyo haviwi sababu ya taifa kuyumba na kurudi nyuma. Hii ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ya kukagua mradi wa awamu ya pili wa ujenzi wa barabara ya mwendokasi wilayani Temeke, ambapo pamoja na mambo mengine amesema ili kufanikiwa kudhibiti sehemu kubwa ya ongezeko la maambukizi ya korona ni vyema kuzingatia uangalizi maalum kwa wageni wanaotoka nje ya nchi.
Sisi kama mkoa tayari tumeshaelekeza wakuu wa wilaya wote kuhakikisha kwamba wanatenga maeneo mahususi kwa wageni wote watakaoingia kupitia bandari yetu, kupitia airport yetu na kupitia kituo chetu kikubwa cha mabasi cha Ubungo ambacho kinaingiza watu kutoka nchi mbalimbali zikiwemo nchi za Afrika. Maelekezo hayo ifikapo saa 6 kamili tutakuwa tumeshapata hoteli.
Katika hatua nyingine, Makonda amesema ameridhishwa na kasi ya ujenzi wa mradi wa mwendokasi awamu ya pili wenye thamani ya shilingi bilioni 200 unaotekelezwa na kampuni ya China Civil Engineering and Construction CCECC.
Na kama unavyofahamu ya kwamba barabara hii si tu kwamba ina save watu wa Temeke bali ina save watu wote wa kusini kwa maana Mtwara na Lindi. Kwa mantiki hiyo inalazimika kutengeneza barabara zingine za kupunguza usumbufu wakati wanajenga katika hilo daraja na kuwezesha watu kuendelea kufanya shughuli zao za kiuchumi huku ujenzi ukiwa unaendelea.
Mwewe rafiki yako na leo pia analo jambo, ana nini? Mwewe ni kukaribisha uweze kuungana na Jicho la Mwewe. Karibu sana.
Jamani, jamani, haraka haraka ya nini katika hali ya mafuriko kama hii? Mbona mnamwogopesha sana mwewe kwa uamuzi huu mnaochukua? Hebu angalia namna daraja hili linavyozingirwa na maji. Nyie mnavyoamua kuhatarisha usalama wenu kwa kuvuka hapa. Ndugu zangu, mwewe anajua kuwa mna lengo zuri la kuwasaidia watoto hawa, lakini kwa nini basi msisubiri maji haya yapungue ili mpate urahisi wa kuvuka kuliko hii hatari mnaoikaribia? Wahusika, hebu oneni hiki anachokisema mwewe. Hivi watu hawa wanafikiria nini jamani? Kasi hii ya maji ni ya mtu kuvuka hapa kweli? Hivi yakiamua kuna kitu kitakachobaki hapa? Yaani yatasomba daraja, yatasomba watu na yeyote atakayejifanya kujitutumua ili kuyazuia. Sasa nyie mnaupata wapi ujasiri wa kufika hapa na kuvuka? Ndugu zangu, hebu basi mheshimuni Mungu pale anapokuja na makarama yake. Hili mnalolifanya ni hatari na wala halitakiwi kufumbiwa macho. Kwenu wazazi na walimu wa eneo hili la Mto Ruaha mdogo Tosamaganga mkoani Iringa, oneni hatari hiyo wanaopitia watoto wenu. Mwewe anawaomba badala ya kuhatarisha uhai wao, bora mchague kuwaacha wabaki nyumbani kwa siku za mvua. Lakini kama mtaamua kupotezea pia ni sawa, ila kumbukeni daraja hili linazidi kuliwa na maji na ipo siku litaacha kilio hapa Tosamaganga. Kutoka eneo hili la Mto Ruaha mdogo Tosamaganga mkoani Iringa, mwewe ameonesha, alafu huyo anaruka zake.
Asante sana kuchagua Habari Cloud siku hii ya leo, Jumatatu hii ya leo. Kinachofuata sasa ni habari kimataifa.
Hitaji kwenda na muda, ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.